Ndo wimbo ambao nilikuwa nakueleza hapa kwamba unaitwa Dokta, jaribu kutamka, mi nitazungumza mambo mengine.
Ubagile.
Ubagire. Hiyo Ubagire maana yake ni nini labda?
Yes. Ubagile manake unaweza.
Unaweza. Wow.
Unaweza, unaweza.
Na hiyo ni lugha gani labda utupe?
Hicho ni Kinyakyusa kabisa.
Yeah.
Kinyakyusa kabisa hicho.
I say that's nice. Hiyo imekaa vizuri sana daktari. Nyimbo zako nyingi nyuma yake zimekuwa na historia.
Yeah.
Maana yake kumekuwa kuna kitu tunasema ni kama behind the scene, yani kwamba kuna jambo ambalo linasababisha wewe utunge hiyo nyimbo. Je, kupitia kwenye hii nyimbo ambayo unatarajia kuiondoa siku ile, kuitoa siku ile tarehe 28, kipi kipo nyuma ya hii nyimbo ya Ubagire?
Basically huu wimbo tulikuwa tunaimbaga Sunday school. Kama ile wimbo unaweza, unaweza, unaweza mwana wa Mungu.
Okay.
So utaelewa kwamba ni chorus yupogi Tanzania.
Yes, yeah.
Lakini kipindi fulani ambapo nimeona uwezo wa Mungu ni mkubwa sana maishani mwangu na sipo kwenye nafasi yoyote ya kuweza ku express, basi hizo chorus zinakujaga kwenye mind.
Yeah. Zinakuja.
Lakini nikamwambia mamangu ndo Mnyakyusa.
Okay.
Nikamwambia naomba unitafsirie haya maneno, niliandika maneno ya Kiswahili akanitafsiria kilugha.
Yeah. Yeah. Kilugha, yeah.
Yeah, so nikasema kama watu nyimbo za South Africa wanaziimba, hata hii wataimba tu, hata waelewi wanaimba.
Imba, yeah. Wataimba.
Nimeona kwenye social media watu wanasema, oh, Dokta, tunafurahi sana lakini tunaguswa na utukufu wa Mungu kwenye nyimbo japokuwa maneno hatuelewi.
Yeah. Yeah. Hatuyaelewi.
Yeah, kwa nikaelewa kwamba Mungu anavyotusisitiza tunakuwa tunamtafuta yeye, anakuwa anatafuta nguvu ambayo ita back up kitu ambacho kiko nyuma ya hicho kitu tunachokifanya. Kwa hiyo talent haitoshi kusipokuwa na nguvu behind.
Exactly.
So nyimbo ni vibebeo tu vya utukufu wa Mungu.
Okay.
So unaweza kuwa unaimba au unaimba unasikia wimbo au usikii maneno, lakini kuna nguvu nyuma ambayo inakushawishi ukae katika uwepo wa Mungu.
Yeah, no. Shi. Ukae katika huo wimbo. Na ndio maana ni kibwagizo lakini kimekuwa na nguvu kubwa sana.
Yeah, yes.
Okay, na nimeona kwenye huu wimbo umemshirikisha mtumishi wa Mungu Ambwene Mwasongwe.
Yeah.
Nini hasa kilichokupelekea umshirikishe yeye? Ni kwa sababu na yeye ni Mnyakyusa kama wewe ama nini?
Yeah.
Category gani ambayo ulikuwa umeitazama labda?
Cha kwanza yule jamani lango.
Yeah.
Lango katika sense kwamba ni mtu ambaye mimi namuita the remnant. Remnant ni wale keepers ya utukufu wa Mungu kwa kitambo kirefu sana.
Yeah.
Umsikia Ambwene ana skendo, umsikia Ambwene sijui ameshuka, umsikia Ambwene yani yuko kwenye peak ambayo inaudhirisha utukufu wa Mungu.
Yeah.
Anaweza kuishi na mtu wa chini zaidi, anaweza kuishi na mtu wa juu zaidi.
Yeah. Juu zaidi.
Hiyo ni character moja, lakini pia nilikuwa na kuwa inspired sana na nyimbo zake tangia nikiwa mtoto.
Nyimbo zake.
Tangia namsikia Ambwene. Yeah, so cha tatu kwa sababu pia ni Mnyakyusa, kwa hiyo angeweza kuimba hii kutoka kwa kumaanisha, yeah, kwa sababu anaweza pia kuweka yale maneno yake ambayo anawekaga Kiswahili akiyaimba deep Kinyakyusa, maana yake anaweza kuexpress zaidi vile kuliko Kiswahili.
Mnyakyusa vizuri. Kinyakyusa. Okay.
Yeah.
Na kwangu mimi nikawa na swali lingine. Ambwene, uimbaji wa nyimbo za Ambwene na uimbaji wa nyimbo zako ni kama zinakinzana, kwa maana ya kwamba wewe you are a praise leader, kwa maana worshiper, lakini Ambwene nyimbo zake zinaonekana ni kama anazungumza sana how people they can be saved from their problem. Umeona? While wewe siku zote unatuambiaga kama hivi unaweza, you are able, sitakuacha na vitu kama hivyo. Hiyo haikuleta shida pale ambapo ulipomleta katika rhythm ya muziki wako wewe kama DR IPYANA?
Kitu ambacho nilikuwa nikiwa nafikiria, kwa sababu Ambwene anaweza kuelezea kitu zaidi ya vile ambavyo umeweza kufikiria.
Yeah. Yeah.
Nikasema huyu bwana the way anaweza kuelezea kitu chochote, hata Mungu anaweza kumuelezea.
Yeah. Kumuelezea. Yeah.
So kwa sababu mimi nyimbo zangu ni direct zinamzungumzia Mungu, yani baina ya mtu na Mungu, nikasema huyu bwana ngoja tuseme kwa mfano, baada ya kusema siku moja nilipigiwa simu, au anamzungumzia mama mmoja alifiwa na watu wangapi, so amwelezee Mungu sasa.
Yeah. Mungu.
So na actually ambaye nimemtumia nyimbo Jumamosi, sijui Jumapili tunafanya live recording, na hata hajaiweza kuisikiliza kwa sababu alipata nafasi ya kulala vizuri.
Yeah. Fanya live recording. Yeah.
Kwa kesho yake akaja tu kamuita Ambwene, bro naomba uje.
Wow.
Akasema mimi nakuja. Nilivyomuita nikashangaa yale maneno unaona ameimba, nilishare kwenye social media zangu, yale maneno aliyatungia pale pale.
Maneno. Mba. Yeah, of course. Pale pale.
So ndo uzuri pia wa live music, kwa sababu it's live from the altar, live from the Holy Spirit. Kwa hiyo yale maneno ambayo anasema alipokuja kujisikiza, hivi nilikuwa namaanisha nini nilivyo, you get it? So utaelewa kwamba Sio kitu ambacho aliclaim, ni kitu ambacho ni kama maombi, huwezi kuclaim maombi.
Yeah, that's true.
So kwa sababu pia alikuwa anaongea kwa Mungu wake, automatically aliongea maombi.
Yeah.
Na mimi waga napenda kurekodi maombi, sitakuacha ni maombi yangu, nilikuwa namshukuru Mungu, hata ili itapita ni maombi nilikuwa namwambia Mungu.
Yeah. Okay. Maombi, yes. Yeah. Yeah.
So at the end of the day tunamshukuru Mungu tumeweza kucapture maombi yenye melody.
Melody, okay, that's great. Hiyo imekaa vizuri sana. Hayo ni maneno mazuri kutoka kwake Dr. Ipyana. Swali langu lingine ni hili. Tunapomzungumzia Dr. Ipyana, kipi kinachomtofautisha Dr. Ipyana na watu wengine? Specifically kwenye hiki ambacho natarajia kwenda kukitoa tarehe 28.
Namshukuru Mungu, kitu cha kwanza alinipa neema kufanya event katikati ya majanga ya corona virus.
Corona, yeah.
Na hata pale ambapo nilitamani kujishawishi niache, Mungu alikaza akasema tarehe 21.
Yeah.
Mimi nilikuwa najua kuna corona, najua kuna kila kitu, lakini bado nikakwambia ufanye event tarehe 21 mwezi wa 6.
Yeah. So sita.
Lakini siku tatu kabla ya event, wakati bado kuna kueleweka kwamba watu wanaruhusiwa, Mheshimiwa Rais akaruhusu, akasema bana, mambo yote yaendelee.
Yeah, event. Yeah. Yaendelee. Yeah.
Kwa namshukuru Mungu sana kwa ajili ya Mheshimiwa Rais pia.
Rais, okay.
So kichwa kwanza hiyo kind of hiyo neema ambayo Mungu amenipa ya kuweza kuthubutu katikati ya majanga. Watu hawatangazi event, watu hawatangazi chochote, wewe unaendelea kutangaza kwamba event itakuwepo.
Okay. Yeah. Event.
Hiyo kwa kweli namshukuru Mungu, ni neema ya ajabu.
It's a kind of grace.
Neema ya pili ni kumtengenezea tu Mungu madhabahu ambayo kuwa consistent.
Yeah.
Yani I don't want to sema kwamba ni kitu cha kusababisha nishindanishwe na wengine, lakini ile hali ya kuendelea kubaki kwenye kile kitu ambacho Mungu amekwambia ufanye, hata kama watu wengine walishaacha kufanya au kuna mazingira magumu ya kuendelea ya kutofanya.
Yeah. Fanya.
So namshukuru Mungu sana kwa hiyo neema.
Okay.
Ya, lakini pia kutengeneza Mungu madhabahu kama tumetoka kusema na nimeitwa kufanya devotion songs, nyimbo ambazo at the end of the day shuhuda nyingi ni kwamba niliishia kumuomba Mungu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Wewe utaelewa kwamba inamvuta tu mtu akutane na Mungu wake wamalizane.
Yeah. Na Mungu wake.
Alafu mimi najiitaga dalali.
Yeah.
Naunganisha mtu na Mungu wake.
Unamuunganisha mtu pamoja na Mungu wake.
Alafu mimi nasepa.
Safi kabisa. Nilisikia miongoni mwa mazungumzo ambayo ulikuwa ukizungumza na Ambwene, bado tuko kwenye hii nyimbo yako mpya ya Ubagile.
Ubagile. Yeah, mtazoea.
Yeah.
Maana Wanyakyusa wote wanaona Tanzania nzima ndio Wanyakyusa watupu.
Okay, nilisikia yale mazungumzo yenu. Ambwene alizungumza kila mtu ana siri ya siri yake.
Yes.
Hebu tupe angalau kidogo. Nilifuatilia yale mazungumzo nikasema dokta akija lazima tutamuuliza juu ya hili swala. Ambwene alizungumza kwamba kila mtu ana siri ya siri yake.
Yeah.
Na specifically alikuwa anazungumzia baadhi ya kwamba kila mtu amepewa neema yake na kila mtu na namna yake alivyokutana na Mungu wake. Hebu kwa kijana ama msikilizaji ambaye anakusikiliza hivi sasa, jaribu kumpa ile concept angalau kwa hata kwa dakika mbili.
Kwa hiyo unashangaa watu wana fight kuiga mtu fulani. Kwa hiyo anatamani kupata atoke afanye, yani wanatafuta kila njia ya umaarufu, pesa, labda wanawake, chochote kile, ili tu apate mpenyo wa kuweza kuchomoka, kwa sababu mtu fulani anaonekana juu, lakini hajui hiyo kwamba kuna siri behind ya huyu mtu kuwepo hapo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa mfano mimi nimeanza kukaa na Mungu miaka 18 iliyopita.
Yeah.
Serious, like mimi namtafuta Mungu kama mimi, lakini sio kwa sababu niimbe, ila namtafuta Mungu tu nimjue zaidi.
Mungu. Yeah. Yeah. Yeah.
Nikajikuta katika kumtafuta Mungu akawa ananipa maswala mbalimbali. Kwa hiyo siri ya kwanza, tembea na Mungu, usifanye kazi ya Mungu.
So, yeah.
Ukianza kufanya kazi ya Mungu utachoka.
Yeah.
Walk with God, don't work for God.
God. Yeah.
Ukimtumikia Mungu utachoka, ila utembee na Mungu, yeye atakuonyesha vitu vya kufanya njiani.
Mungu.
So at the end of the day utaishia kwa sababu umetembea na Mungu.
Yeah.
Neno la Mungu sema Enoch akatembea na Mungu, Musa alitembea.
Tembea.
Sio yani kuwa mtumishi unajua inachosha. So siri ya kwanza, tembea na Mungu, kwa sababu on the way atakusababisha uwe vile ambavyo yamkini ulikuwa unaona kwenye mind ya kwako.
Yeah.
Mungu anapokupa maono mwanzoni, kwa mfano Dr. Fanya Kama Mbinguni event, huwaga anakuonyesha picha nzuri, lakini hakuonyeshi njia.
Okay.
Sasa ile njia ile ndio inamfanya Mfinanga siku moja akuite studio, kwa sababu ile ndio uniqueness ya kwako, njia.
Exactly. Yeah, that's true. Ya kwako.
Sasa njia zimetofautiana, usimuige Dr. Ipyana alivyofanya, kwa sababu either labda mimi ameninyima Kupita njia hii anatamani nikutane na Mfinanga ili kwa character ya Mfinanga atanilazimisha mimi niwe humble enough.
Yeah.
Kuna watu wengine character zao mbaya na unashangaa umemuita labda mpige kinanda umuelewi, mpiga gitaa umuelewi, lakini Mungu anataka umtumie huyo kwenye event.
Muelewi huyo huyo katika event.
So kuna character fulani inabidi huyo mtu unavyoishi naye atakushape na wewe uweze kuwachukulia watu vizuri. So utaelewa kwamba hata event ni kipindi kizuri cha wewe kwenda kwenye level nyingine ya utukufu wa Mungu.
Exactly.
Ndio maana mimi mwaka wangu hauwi tamed na mwaka unavyopinduka, mwaka wangu unakuwa tamed na ninapo change level.
Okay. Yeah.
So vijana waelewe kwamba process ile njia ambayo inakupeleka kwenda kwenye maono yako ndio siri ambayo itakusababisha uendelee kubaki au uanguke.
Okay.
So usikwepe njia.
Okay. Sana. Na probably project kubwa unazofanya zinagharimu fedha nyingi sana.
Utukufu kwa Mungu sana sana.
Yeah. So leo kama hautojali itakuwa ni vizuri zaidi utuambie what is the source ya zile pesa, na usinijibu kitumishi zaidi kusema kwamba Mungu waga anatoa.
Ni breakdown new details, eh?
Break down details, that is number one.
Yeah.
Nikiconnect na kwamba ulikuwa daktari na sasa hivi haujaajiliwa mahali pengine popote, lakini doctor, you drive, you do each and everything, project kubwa ambazo zinagharimu pesa nyingi sana.
Na saa hizi sieleweki, niko mjini.
Nafikiri kwa kijana ambaye yuko pembeni anatazama anasema doctor hafanyi kazi, eh?
Sasa huu anafanya.
Kaacha udaktari, kazi yake tu ni kuimba na things are moving. Kipi kiko nyuma ya pazia?
Yeah. Siwezi kuacha kutambua neema ya Mungu. Cha kwanza kabisa ni neema ya Mungu ambayo inaniwezesha kuvifanya hivyo vitu.
Exactly.
Cha pili ni Mungu ameleta watu. Unaona watu wanasema mimi Bwana nyimbo yako imenigusa, naomba nitoe 200,000.
Yeah. Yeah.
Kipindi fulani nilikuwa Uganda, nilikuwa actually nimekosa, nikifika Dar nilikuwa nimekosa nauli ya kwenda Mbeya kwa mzee wangu kucheka.
Yeah. Okay.
So wakati namwambia Mungu sasa, hey, mimi project zako hizi huaga unawapa watu tiketi za ndege, mimi nataka niende Mbeya, maana ninasafiri sana ndege, watu wananiita.
Yeah. Yeah.
So this time nataka niende Mbeya tu kwenye hiyo mishu zangu, inakuwaje sasa?
Yeah. Yeah.
Nikashangaa nimelala usiku, asubuhi message, doctor, nimeona umeupload nyimbo yako fulani na nimeishia kuomba kuomba afu nikalala, na kwenye ndoto ukaja mwenyewe ukaniambia, nikawa nakuuliza nataka nitoe sadaka, akasema ya unataka utoe sadaka usafiri.
Yeah. Yeah. Yes. Yeah.
Kwa hiyo dada kesho yake alinitumia 200,000, kata tiketi ya ndege nikaenda.
Bili. Chap.
So utaelewa kwamba sasa watu kama hao walikuwa wengi.
Ukaenda there. Wow.
Kwa hiyo nikawatengenezea group ambao wanafanya partnering, kukiwa na event kubwa wamekuwa wakinisponsor, lakini pia ninawekaga ticket kwenye event zangu.
Wengi, yes. Okay, partnership now. Yeah. Yeah. Kwenye events, yeah.
Na watu wengine unashangaa wanasema mimi siwezi hata VIP kama ni 20,000, mimi nataka VIP ya 200,000.
200,000.
Anatamani tu kuongeza ili ku yeah.
Iwe sadaka nzuri zaidi.
So nyie watu ambao mnanisikiliza mmekuwa mkitoa sana sadaka.
Yeah. Yeah.
Yeah, support ninaipata kwa staili hiyo kiukweli.
Kwa staili hiyo na Mungu anakupush.
Sana sana.
So kwa wale ambao wanatusikiliza hivi sasa, hayo ndo majibu mazuri kutoka kwake Daktari Ipyana, Dr. Kibona. Na leo tunataka, kuna watu walikuwa bado wana ukakasi. Amini kazi kabisa ni completely kabisa. Manake wako watu ambao wanasema bwana ukiitwa usiache kazi. Lakini wako watu ambao wanaamini kwamba I say kweli unaweza ukaacha kabisa kazi na ukasurvive.
Sawa, ni kweli kabisa.
Sasa na hapa hatuna maana kupiga promo watu waache kazi huko walipo.
Oh, yeah, sure.
Nafikiri ni maelekezo. Hebu hilo liweke sawa kidogo daktari.
Yeah. Actually mi sikuacha kazi kabisa chap, ila ni kwamba nilipitia tu wakati mgumu ambao nilipaswa kuresign kazi kwa sababu ya standard zangu na standard za kampuni zilikuwa haviendi sawa.
Yeah. Yeah.
So nilivyo resign nikawa natafuta kazi nyingine na nikapata kazi nyingine kama mbili.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo Mungu alikuwa ananipunguzia tu majukumu. Hiyo kazi niliyokuwa nafanya, nilikuwa nafanya kazi mara moja tu kwa wiki, kutuma report somewhere, paperwork za nyumbani.
Okay. Yeah.
Yeah, so actually hiyo kazi nilipata kwa style. Nilikuwa natumia mshahara kuandaa ibada.
Ibada.
So mshahara ulivyokata nikamuuliza Mungu, sasa wewe mimi natumiaga mshahara kuandaa ibada.
Nafanyeje? Yeah.
Na sasa hizi unaniambia niandae ibada sina mshahara. Akasema dakika 5 hazikupita, jamaa fulani wakanitafuta wa Zimbabwe.
Yeah.
Tutaka tufanye kazi nawe, tumesikia daktari mzuri, kazi iko hivi na hivi na hivi.
Yeah.
You just work from anywhere. Basi ndio ikaisha hivyo.
Maisha yakaisha hivyo.
Wakawa wanaingiza hela, na hiyo hela ya kwanza ndio ilinisaidia kufanya tour zangu za kwenda South Africa, manauli manini na vitu.
Okay. Tutarudi kuzungumzia habari ya kwenda South Africa, tutarudi kuzungumzia hizo mambo.
So utashangaa nikawa nafanya kazi kutoka nyumbani.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kazi ya mziki ikaanza kuwa kubwa kuliko ile kazi ambayo ni ya Udaktari.
Yeah.
So at the end of the day nikajikuta kazi ya ibada imekuwa nyingi na siwezi tena kufanya kazi ya.
Okay, sawa sawa. Yeah, okay. Fanya kazi nyingine.
Lakini namwamini Mungu, namwamini Mungu kwamba bado nafanya udaktari kwa sababu kama watu bado wanapona, ninaweza kuwahudumia watu wengi duniani kuliko wale watu ambao walipaswa kunifuata eneo moja kutibiwa.
Yeah. Mm. Yeah. Yeah. That's nice. Okay, nataka uzungumze na msikilizaji na mtazamaji ambaye anakutazama hivi sasa kuhusiana na tarehe 28 ile saa ya saa 12. Hebu mueleze mambo kadha wa kadha kuhusiana na ile siku ya tarehe 28, if I'm not mistaken ni Ijumaa ijayo saa 12. Mwambie vitu vizuri kuhusiana na hiyo siku, then tutaenda break, tutarudi tena.
So tarehe 28 saa 12 jioni kwenye YouTube channel ya Dr.
Yeah.
Ipyana tutakuwa tuna release wimbo ambao teaser yake tu imepita hapo, Ubagile Mwana kwa Kyala.
Yeah.
Nimemshirikisha Ambwene Mwasongwe na wengi ambao mmepitia Instagram page mmeona vitu ambavyo vinatokea, na kwa neema ya Mungu tutakuwa tunauachilia officially tarehe 28 saa 12 jioni.
Yeah. Okay. Yeah.
Na probably mtaanza kuona ukisubscribe utapata notification kwamba Dr. Ipyana atarelease nyimbo fulani. Kwa hiyo tutafanya premiering ili saa 12 tayari watu wote wawepo eneo la tukio wanafanya ibada pamoja nasi.
Yeah. Ibada pamoja. Okay. Okay, hii ni miongoni mwa track ambayo ilifanya vizuri na bado inaendelea kufanya vizuri sana ya kwake Doctor, nitaka kusema pastor. Probably unaweza kuwa pastor, brother. Don't you think kwamba siku moja ungeweza kuwa, I mean, mchungaji?
Mchungaji bado nitalocalize, bado nitakuwa kama dokta vile vile.
Bado
Si unajua daktari watu lazima waje eneo lako.
Exactly.
Ili niweze kuhudumia watu wote.
You should have the move. Lazima uwe na move ile. Okay.
So sitaki udini mwingi unajua.
Safi kabisa.
Yeah, so
Okay. Unapata wapi courage? Na hili swali hili ni la kwangu mimi. Courage ya kwenda South Africa. Niliona uliwahi kwenda South Africa kwenda kushiriki ibada iliyoandaliwa na mtumishi wa Mungu Dr. Tumi. Lakini vile vile uliendaga kwa ajili ya mixing ya albamu yako, nafikiri ilikuwa ni ya kwanza if I'm not mistaken, live recording ya kwanza. Na watu walizungumza mengi sana kwamba kwa sababu labda ya ushindani na vitu kama hivyo. Hebu tuweke sawa katika haya.
Yeah, mara nyingi mimi ninapigana na ubora ambao nimeuona ndani yangu.
Yeah.
Kwa sababu picha Mungu aliyokuonyesha ndio unapaswa ushindane nayo mpaka umeitimiza.
Exactly. Yeah.
Ukianza kushindana na watu utapoteza muda.
Kweli.
So cha kwanza ni kwa baada ya kufanya concert ya kwangu ya kwanza ilikuwa tu praise and worship, sio live recording. Mwezi wa 12 tarehe 4 mwaka 2016.
Yeah.
Mungu akaniambia ukitamani kufanya kwa quality kubwa, anza kutoka, usiangalie mipaka ya nchi yako.
Yeah.
Kwa sababu pia swali langu nilikuwa namuuliza Mungu, kwa nini vitu vyao vinakuja kwetu afu sisi hatuchomoki kwenda kwao?
Kwenda kwao. Yeah.
Mungu akaniambia hana upendeleo, lakini lazima ukajifunze kwa nini wao wanafika kwenu wewe uende kwao.
Yeah. Uende kwa, yeah.
So ni hivyo kwa Mungu akanipa neema kama nilivyosema, nikapata hii kampuni ambayo kipindi hicho sina kazi, lakini kampuni fulani tu ikaja ikaanza kunipa pesa fulani za nilivyokuwa nawafanyia kazi fulani hivi.
Yeah. Yeah. Yeah.
So nikaitumia ya kwanza kabisa kusafiri kwenda huko.
Yeah.
Nikabuku hoteli kwa siku 5, kulikuwa na concert siku ya 3.
Na mpunga ulikuwa mrefu buku 5.
Watu wengi wanafikiri South Africa maisha ni magumu, lakini mimi nilienda hoteli tu ya kawaida ambayo ilikuwa ni ya Mtanzania anaishi kule. So niliongea naye, alikuja likizo, nikamwambia baba mimi nataka niende.
Yeah.
Akaniambia kwa dola 210 tu nilikuwa nishakaa siku 5.
210, siku 5.
Hizo ni 500,000 kasoro.
500,000, yeah.
So sidhani kama hiyo kitu inaweza ukiwa umedhamiria 100,000 kulala, na bado walikuwa wanaweza kunipa breakfast na dinner.
Kwa each day ulikuwa una spend kama 100,000. Ambao ni bado hela ya menu. Okay.
So nilikuwa na pia na usafiri wa kwenda kwenye malls kubwa unapewa.
Okay, sawa sawa.
So nilikaa siku 5, lakini siku ya tatu yake ilikuwa nilienda Ijumaa, nikakaa Jumamosi, Jumapili kukawa na hiyo concert ya Dr. Tumi.
Yeah.
Nienda specifically ukumbi wa watu 20,000 na ilikuwa sold out for the first time gospel artist wa South Africa mfanye hivyo. Namshukuru Mungu. Kitu kikubwa ambacho nilijifunza kwenye ile ibada ni kwamba kuna ubora wa hali ya juu kupita maelezo, lakini pia kuna anointing ya hali ya juu.
Yeah. Yeah. Juu.
Kwa hiyo nilishindwa kuomba, nilishindwa kushangaa, nilishindwa kufanya chochote. Nashangaa, nasema Mungu, what is happening? Ndio neno la Mungu kwenye Matendo ya Mitume 10:34 nikajibiwa.
Yeah.
Mungu akasema, Peter anasema now I perceive kwamba saizi natambua kwamba Mungu hana upendeleo, lakini kwa kila taifa mtu Atakayemtafuta Mungu na kutenda haki, atakayemcha Mungu na kutenda haki atakubaliwa.
Yeah. Umeelewa. Yeah. Yeah. Tenda haki. Yeah.
He?
Okay.
Nikasema kwa kibali kina indication kutenda haki na kumcha Mungu atapata kibali.
Haki cha Mungu. Yeah.
Kwa hiyo nikasema hiki kitu Tanzania, mtu atakaye tenda haki na kumcha Mungu atapata kibali.
Yeah. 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 Yeah.
Ndo akasema hii ndo reason kwa nini vyao vinafika.
Kwetu havifiki.
Na akaniambia ubora upako hauwezi kuwa 100% kama ubora uko chini ya 100%.
Yeah.
So lazima upandishe ubora, upako ndo utaendana na ile ubora ambao umeweka.
Bora. Yeah, exactly. Yeah.
Kwa hiyo kitu ulichokuwa unakiona pale ni kwa sababu jamaa alipandisha upako ulikuwa 100% na ubora hawezi compromise.
Mia? Okay.
So nikajaribisha nilivyorudi Tanzania 2018, kajaribisha, ngoja nijaribishe na mimi sasa kama vile vitu Mungu amenipa.
Yeah.
Kweli namshukuru Mungu nilivyofanya na albamu kweli ilitrend, ikafika iTunes namba 9 South Africa, huko huko nchini kwao ambao hawaelewi Kiswahili.
Yeah. Yeah. Uko huko kwao. Yeah, Kiswahili, yeah.
Kwa hiyo nikasema oh, alichoniambia Mungu ni sawa.
Inawezekana.
So mixing zangu zote hata hii Ubagile imefanyikia huko.
South Africa.
Sijaenda kwa sababu kuna lockdown ya hii countries, so nilituma tu data.
Ah, okay. Lakini siku hizi kuna namna ambavyo ulituma na watu wakafanya mixing ikaeleweka.
Yeah. Yeah, karudisha.
Mimi nimepata wakati wa kuzunguka kwenye gospel industry yetu kwa maana ya kukutana na watu wengi, waimbaji wengi. Na miongoni mwa vitu ambavyo wengi labda wanavizungumza kuhusiana na Dr. Ipyana, na leo nataka uwasawazishe. Sisimami upande wako wala sisimami upande wao, lakini wanasema Dr. anaringa sana. Real. Yani that's the perspective ya watu wengi sana. Si wapigaji, si waimbaji.
Okay. Waimbaji.
Wanazungumza sema Dr. anaringa sana.
Yana bora umeniambia.
Yeah. Sasa emu waweke sawa. Ni kweli Dr. unaringa au inakuwaje hapo katikati?
Wewe je, unaonaje? Kwa sababu mimi sinaongea na wewe, tuna chat, tunafanyaje?
No. Mimi naweza nikazungumza perspective ya kwangu, wewe sasa wasahihishe.
Unajua? Okay.
Yeah.
Mimi ni introvert.
Yeah.
Ni introvert mtu ambaye ya introvert manake mtu ambaye anaweza kukaa nyumbani, hana issue ya kufanya, tena chumbani, tena sio sebleni, chumbani, hana issue yoyote ya kufanya, ametulia tu.
Introvert maana umetuchanganya hapo.
Kama movie anaweza kuwa anaangalia zile 24 series hadi asubuhi.
Yeah, okay. Sawa sawa.
Yani haoni issue ya kwenda, yani haoni nikienda Mlimani City na bore, yani mbona kuna watu wengi hivi?
Yeah. Yeah.
Yeah, ndo style ya. Yani nikiwa na event Dr.
Yeah.
Ipyana ndo naonekana kwa watu physically.
Kana. Yeah. Yeah.
Lakini zaidi ya hapo
Yeah. Ni kama inakuwa mambo yanakuwa hayajakaa sawa.
mambo yanakuwa hajakaa sawa, kwa hiyo nakuwa sipatikani.
Okay.
So kutokupatikana kwa mtu unaweza kumbrandi mtu huyo kwamba anaringa.
Na. Na anaringa.
Lakini pia
Yeah.
sijajua mimi kwenye Instagram na chat na kila mtu saa yoyote ile, najibu message za kila mtu.
Yeah. Yeah. Kila mtu. Yeah.
Yeah, so sometimes mtu anaweza kukubrand kwa sababu ya utukufu wa Mungu ambao umevikwa, akakuogopa, ule kukuogopa akakupa jina anaringa.
Yeah. Akarifaa kwamba jamaa anaringa. Unafikiri kwa mfano mtu amekualika kwenye ibada afu ametengeneza tangazo alafu hujariposti, huoni kama mtu anaweza akaanzia hapo kusema dokta anaringa?
Yeah, of course anaweza kuna nini?
Au kakutumia message alafu hujajibu kwa wakati na anaona kabisa imekuwa delivered, 2 ticks ziko pale alafu hujajibu, blue tick, alafu umekausha.
Imekuwa double tick, afu blue tick, afu nimeku blue tick
Huoni kwamba inaweza ikatengeneza dokta anaringa?
Yeah, so ndo maana ukiangalia waimbaji wengi hawaweki private status zao, hawaweki blue tick kwa sababu ya hiyo changamoto.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hawajui kwamba mimi nina watoto na familia, kwa hiyo inabidi nicheze nao, nina mke ambaye inabidi nikae na nipate muda naye, sihudumii tu dunia.
Yeah. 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 Quality time. Na mzee ulioa
Yeah, kwa kweli nilioa, nilipata mke.
kabisa. Tuendelee.
So at the end of the day, lakini pia ninapaswa kuwa na ibada clinics za kwangu ili waendelee kupata vitu vya kimungu.
Kwako. Yeah.
So kupata muda, comment zote ujue mimi na like, nafanya vitu kibao, yani naweza kuwa na shida muda ku reply comment hata za kwenye social media, lakini najitahidi kuwahudumia wale watu ambao wanao nani.
Yeah, of course. Right. Okay. Yeah, of course. Like.
So ku repost matangazo ninafanyaga kwa uwezo ambao yani kwa uwezo pale ambapo naweza.
Yeah. Pale unapo.
Mara nyingi sometimes ndio maana hata event nyingine nakumbuka nimeenda juzi, wadogo wa Tafes Coas kule Kigamboni, nimeposti baada ya event tangazo lao kwamba bana, thanks for having me, kwa sababu Nilikuwa busy the whole day, nimeshinda Bagamoyo, nikarudi, afu nimerudi usiku kama saa 2 kasoro, afu nikaunganisha mkesha.
Yeah. Yeah. Busy. Yeah.
Kwa hiyo sikupata muda hata kidogo kutulia kusema ni wacheki madogo.
Yeah.
So sometimes mtu anaweza kukuhukumu lakini hajajua ratiba yako na schedule yako na vitu.
In reality, Dr. Ipyana haringi.
Hamna kitu kama hicho. Hamna kitu kama hicho.
Unawekaga status mara nyingi sana.
Mara nyingi sana. Sana sana sana.
Unafikiri ni nani ambaye akija wewe kwenye baada ya kuweka status ukikuta ka view status yako inakufurahisha sana?
Watu wote. Yaani of course kwa sababu nimeweka privacy, sioni watu, naona tu zero view.
Yeah.
Of course
Na kwa nini asante sana. Na kwa nini umeweka privacy kwamba yeah.
kwa sababu ya malalamishi hayo kwamba dokta yamkini anachelewa kujibu message. Sasa na namba yangu hii ni public, sio ile, yani mimi namba ambayo naitumia sina namba private tuseme kwamba ninaweza kuwa na hii namba ndo ambayo iko duniani kote.
Yeah, okay. Ya maisha yani, familia, huduma ya.
Yeah, ndo hiyo hiyo, yeah, you get it. So at the end of the day nisipofanya hivyo ninaweza kuonekana kwamba ninapigana na watu au ndo hivyo naringa nafanyaje.
Yeah.
So ni bora niweke privacy nisione hata mimi hadi mke wangu ananiambia hujaview status yangu siku ya leo.
Okay. Kuna watu wanasema Ipyana usipomtumia hela haji kwenye event. Is that true?
Ay, ay, ay.
Kuna watu wanasema Ipyana anauona kwanza mzigo. Yani kwanza kama ni Tigo Pesa, ni M-Pesa ama ni kwenye sijui CRDB, NMB, kwanza goma lisome then ndo anatokea kwenye event.
Hiyo maana unaweza kuwa umetunga.
Sijatunga.
Mimi hadi watu wanashangaa kwa sababu kuna watu wengine wanasema hatujaisikia, hatujaiona dokta kwa sababu wewe unaanza kutuambia lazima chombo kikae vizuri, siji bila chombo. Wakati watu wanaanza kusema siji bila milioni.
Milioni.
Mimi of course lazima mimi naimba live. You cannot give me platform ambapo amna hata kinanda na mic.
Yeah. Yeah, that's true.
So waga cha kwanza nakuuliza, ukinipigia simu na kuambia naomba masaa 72 nimuulize mwajiri kama nakuja usiji.
Yeah. Nakuja, okay.
Ya lazima hicho kitu bana, wewe lazima mbingu ziruhusu, kwa sababu wingu lilipoenda ndo na Israeli walitembea, liliposimama So kwa hiyo lazima uende sawa sawa na wingu.
You should ask God first. Ningekupigia pastor sasa hivi bwana nakuhitaji hapa. Yeah. Walipokuwa nakwenda. Sawa sawa.
Cha pili, nikishapata go ahead naanza kuassess mazingira.
Yeah.
Kumbuka Paulo ashashindwaga kuhubiri somewhere kwa sababu Tito hakuwepo.
That's true. That's true.
Na Mungu alimtuma hilo eneo. Akasema nani?
Exactly.
Tito hayupo. Basi akamsha, akaondoka kabisa.
Okay. Yeah. Yeah.
Hiyo ni iko. Kwa hiyo unaweza kuzinguliwa kwa sababu tu ya vyombo, kusudi la Mungu lisipi.
Ipo. Yeah. Respect.
Kwa sababu dunia ametupa si wanadamu, mbingu ndio ya kwake.
Oh, exactly.
So sisi ndo tunaamua vitu viende.
Mbingu ya kwake. Yeah. Viendeje.
So nitakuuliza kuhusiana na vyombo na eneo la tukio tufanyeje.
Jambo.
Kwa hiyo ninaweza kusuggest kwamba tuweke speaker mbili, monitor mbili, naomba tufanye hivi ili unachokisikia kwenye YouTube at least kiepo.
Yeah.
Kuna mamentango kama kina Travis wakikupa Technical Rider, hajakwambia unilipe hela, anakwambia Technical Rider tu ni milioni zaidi ya 200. Nataka kinanda latest, mic tatu, sijui anaimbia zote vipi. Sijui umeme uwepo wa level hii kwenye hilo jengo. So milioni 200.
Milioni 200.
Hajakwambia sio kwamba nataka pesa fulani, niandalie hivyo vyombo.
Okay.
Ili unachokisikia kule nara nara isikike exactly.
Yeah. Actually, ukiwa unafanya pale
Kumbuka mwanzoni nimekwambia ubora unaendana na anointing.
anointing, yeah.
So huwezi kucompromise kimoja. So wanaosema nataka hela kwanza sijui walisikia wapi.
That's true. Yeah.
Kwa sababu hata wakinipigia simu yamkini wanasema naringa kwa sababu nasema ngoja nimuulize kwanza Mungu, au kwamba vyombo vimekaa vipi ili tuachilie ile ibada.
Walisikia wapi? Yeah. Yeah. Na.
Lakini pesa ijawa kipaumbele kwangu.
Tanzania unajifunza kwa nani? Tanzania.
Ambwene ndio maana nimemshirikisha.
Ambwene. Yeah. Nani tena mwingine?
Na watu wengi ambao wanakuwa, mimi najifunzaga kuanzia kwa watu wa chini mpaka watu wa juu.
Okay.
Najifunza mimi hadi kwa dada wa kazi anayetusaidia kazi ndani. The way alivyo consistent, anaamka kila asubuhi sometimes bila kupushiwa.
Okay.
Najifunza vitu, kwa maana yake hata mimi naweza kuwa diligent kwa Mungu kwa staili hii.
Okay. Yeah, exactly.
The other day Mungu aliniambia unyenyekevu wako na utesti kwa mtu ambaye unaweza kumudu, sio kwa mtu ambaye ni bosi wako.
Okay. Iko juu yako, okay.
Kwa hiyo unavyoanza, kwa hiyo naangalia the way navyoweza hata mimi kumwendo. Ni testing yangu ya unyenyekevu. Nikimwendo vizuri huyu mtu wa nyumbani, ninaweza kuwa mnyenyekevu kwa mtu yoyote huko nje.
Okay.
So najifunza kwa watu mbalimbali.
Yeah.
Na kimziki ndo hivyo, kuna watu wengi ambao wametangulia kwenye game na najifunza kwao.
Yeah. Okay.
Wao kwa kujua au kwa kutokujua.
Kutokujua.
Yeah.
Yeah. Na kwa nje unajifunza kwa nani?
Wengi sana.
Nitajie watatu tu. Yeah.
Todd Delaney, Dr. Tumi, lakini yuko mwana mmoja anaitwa Takindo ambao kiukweli nataka nimlete kwenye hii ibada, sema mambo ya lockdown ndo alizingua.
Yeah.
Na alisha confirm kabisa na tangazo nalo, na hisi leo ndaweza kulipost kwamba jamani, huyu jamaa alipaswa kuja, probably kwenye uzinduzi atakuja.
Mambo yakawa mengi. Yeah. Okay. Kuja. Okay.
Takindo huyu jamaa aliimba Jesus is mine, aliimbaga na Dube.
Oh, okay. Yeah. Sasa nimekuelewa.
Yeah, na jamaa. Yeah.